Naam.
Salamu alaikum.
Salamu rahmatullah.
Sheria inasema nini kuhusu Muislamu kumsapoti kafiri,
Kwenye nini?
kumwajiri msibani, kumpa chakula iko na njaa, yani sapoti kwa kifupi?
Allahu Akbar. Swali zuri sana. Sheria inasema nini kuhusu kumsapoti kafiri?
Swali la pili au
Acha tujibu kwanza ile afu tuulize la pili. Maana ni swali zuri sana. Hadithi ya mtume wetu Muhammad. Mtume alisema fi kulli kabidin ratbin ajar. Fi kulli kabidin ratbin ajar. Kila chenye uhai ukikitendea wema unapata thawabu. Na ndio maana naye yule aliipa mbwa maji ataingia na ni mbwa. Tuache huyo binadamu. Kwa hiyo yule ambaye sio Muislamu ukimtendea kheri yoyote ile ndio kumsupport unapata ujira. Lakini sheria inasema usimtangulizi kabla ya Muislamu. Ana haki ya kutendewa kheri lakini baada ya Uislamu, au ukimkosa Muislamu, ila usimnyime tu kwa kuwa hamchangii dini, la. Na ndio maana Mtume Muhammad alikufa amekopa kwa Yahudi. Alienda kumuona mgonjwa mtoto wa Yahudi na akamlingania, na mtoto akakaidika, akamtizama baba yake, baba yake kwa aibu akamwambia mwanae, ati Abul Qasim, fata hayo anakuambia Muhammad, tamka ili riziki. Mtoto akasema ashhadu an la ilaha illa Allah anna Muhammad rasulullah, akafara kufa. Mtume akafurahi akasema alhamdulillahi alladhi ankadhahu minan nari bisabab, namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amemuokoa mtoto na moto kwa sababu yangu. Kwa hiyo wana haki, na ndio maana hata kama jirani yako usimuuzi, ana haki pia na ujira utaupata. Lakini kunako zile mnaita advantage, anayo haki baada ya Islam. Naam. Swali la pili,
Swali la pili, vipi mtu akifia kwenye ajali ndege, I mean, alipata ajali huko baharini, huenda akafa tu kwa jinsi hatazikwa, adhabu ya kaburini inakuwa aje?
unataka ende peponi?
Huyu mtu inampataje?
Lazima. Asante sana. Swali zuri sana. Mtu ameliwa na simba mpaka akaishi, inawezekana. Mtu ameungua na moto mpaka na majivu hayaonekani. Mtu amezama na maji, labda kaliwa na samaki, imemmeza yeye wote baleni. Swali lake linakuja sasa, huyu adhabu ya kaburini anaipata aje? Mtume alishalijibu kaka. Ili neno kaburi, kaburi tafsiri kubwa hatujakusudia shimo, lakini tafsiri kubwa tunakusudia baada ya kifo, baada ya kufa. Kwa hiyo hata ukafa alafu wakakuweka morgue miaka 9 miaka 10, kama ni wa adhabu itakukuta mle mle. Sio lazima mpaka uje muudongo, maana naona akili inakwenda huko. Hii kaburi kusudia ni baada ya kufa, na kama ni wakupata starehe, sawa uliwe na simba uishe, starehe utaipata, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni muweza juu ya kila kitu, na siku ya kiyama atakufufua ingawa haukuwekwa muudongo. Mungu anajua kisha atakurudisha, kwa sababu yeye alivyokuleta duniani kwa ufundi na uwezo wake, anao uwezo wa kukurudisha kwa mara nyingine bila shaka. Naam.
Naam, shehe, nilikuwa naulizia kuhusu mtu ambaye ni mnaswara alafu akawa na mifugo yake ambayo labda ni nguruwe, kafikia moja katika masiku akawa amesilimu.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo baada ya kusilimu kwake hizi nguruwe atazifanyaje?
Likitokea hilo swali ndio uje uniulize. Mmelisikia swali lake? Mtu ni mnaswara, ni Mkristo sio Muislamu. Akawa katika biashara zake anafanya, anafuga manguruwe nyingi tu, nguruwe. Biashara haramu kwenye dini yetu, lakini tayari sio Muislamu, anafuga nguruwe. Sasa imefikia kaslimu huyu mtu, ndio anauliza swali, baada ya kuslimu hizi nguruwe anazifanya aje? Majibu, ikitokea hiyo hali uje uniulize, ndio tutalijibu wakati huyo.
Aliposlimu wale nguruwe wale alifika na wagawia wale manaswara wenyewe alikuwa karibu yake, umeshaona, na akafika na hama kule kwenye alikuwa naishi, akaingia nani mjini sasa, akaja kuishi na Waislamu wenzake.
Kwa alhamdulillah rabbil alamin, majibu umeyapata huku.
Sasa hapo.
Kaka anasema anafahamu mtu ambaye alikuwa na hiyo hali umeulizwa, Alikuwa mfugaji wa nguruwe, bahati nzuri akasilimu. Baada ya kusilimu akachukua zile nguruwe zote akawagawia wale wa Kristo, akazigawa, akuuzisha, aliwagawia tu, yeye akabakia zake Muislamu, yeye akabakia Muislamu safi na akahama lile eneo.
Wale wa jamaa
Hilo ndo aliweza kufanya. Lakini swali ameuliza kule na kusudia dini, kidini afanye nini? Yeye kuwapa wale wa Kristo haijamaanisha kwamba ndio sheria inamruhusu. Sheria haimruhusu pia kuwapa wale. Ndio maana narudia kule kule, likitokea ndio mje muulize. Kuna maswali yengine yanafutiwa, hilo ni fatwa, yanafutiwa kutokana na hali. Mtu alikuwa anauza drug, umeenda kwenye nguruwe, alikuwa anauza drug, amejikutana na miliari 2 na milioni kama 800 benki, ambao ni pesa alipata mdrog, na bila shaka pesa ya droge ni haram, alafu ametubu taubatan nasuha, alafu ndo anamuuliza shekhe, zile hela anazifanya aje? Ikitokea ndo anakuja kuuliza hilo swali. Siulizi vitu ambavyo bado havijakuwa. Mje kwanza muulize, kwa sababu ninajua huyo wa droge hata kuja kuliuliza hilo swali. Yuko na hela kama hizo? Aje aseme nazifanya aje zile? Kaka Haji. Cheni vitu vyenu ajabu. Nguruwe nguruwe hizo atauliza. Judi kwanza ni idadi ndogo ya pesa, lakini zishakuwa nyingi anaanzaga hata Mungu anaona.
mdogo mdogo.
Hawezi kuja kuuliza. Watuhibuna almala, Mungu ametuumba na tujua tunapenda mali sana, hawezi abadan.